Nani kachukua sura yangu? Karibu katika mfululizo wa simulizi ya Nani Kachukua Sura Yangu, na leo nitakuletea sehemu ya pili ya simulizi hii. Kumbuka, mtunzi wa simulizi hii anaitwa Mwalimu Yusufu Abeli Ng'ahara, lakini ninayesimulia naitwa Peter Marlesa, na sehemu hii ya pili tunaanzia pale tulipoishia. Nikajisemea moyoni, kama ni hivyo nimekwisha. Kisha nikamwambia, sema hilo tatizo langu. Akanikazia macho kisha akasema, endelea. Tatizo ni kwamba unatuuliza tu sisi. Je, wewe umefikia wapi mkuu? Roho yangu ikatulia kiasi, kisha nikashusha pumzi na kumwambia, mimi pia nimefuatilia sana. Nilikusanya pia silaha zilizokutwa siku ya tukio na maganda ya risasi ninavyo hapa. Lakini pia kuna mtu nina taarifa zake, ila haziko sawa. Nipeni muda nifuatilie kidogo, kisha nitaleta taarifa yangu kamili. Okay, sawa mkuu, tumekuelewa, alijibu Afande Pelis. Nikawaomba vile walivyovipata wakati wa kupeleleza, kisha nikawaruhusu waendelee na kazi. Nilimfuata mkuu kumpa zile taarifa, kisha akasema, endeleeni, huu ni mwanzo mzuri. Basi nikawa naumiza kichwa juu ya ile sura yangu kuonekana imevaa sare za JWTZ na pia niko na majambazi. Nikasema haiwezekani, lazima nipate ufumbuzi wa swala hili. Wakati natafakari hayo, nakumbuka ilikuwa mida ya jioni kama saa 10 hivi, ndipo tukaitwa ghafla na kuambiwa kuwa kuna majambazi wamevamia sheri ya mafuta hapa Dar es Salaam maeneo ya Ubungo. Tayari kuna vikosi kadhaa vimepelekwa kutoka vituo mbalimbali, lakini vinaonekana kuzidiwa nguvu. Hivyo tukahitajika kwenda kuongeza nguvu. Kama ilivyo ada, nikapanga vikosi vyangu tayari kwa kuwakabili wahalifu. Tulifika eneo la tukio na kukuta baadhi ya askari wameuawa kikatili sana. Tuliimarisha mashambulizi haswa mpaka tukafanikiwa kuwaua majambazi wawili. Kwa bahati mbaya wengine wakafanikiwa kutoroka na pesa za sheri. Basi tukachukua miili ya askari wenzetu na ile ya majambazi kwa ajili ya shughuli nyingine za kiusalama. Baada ya kufika kituoni, tukafanya kikao cha dharura. Wakuu wa vituo vyote wa kanda maalum ya Dar es Salaam na baadhi ya maafisa wa upelelezi kama mimi walikuwepo. Nakumbuka tuliamrishwa na kupewa siku 3 tuwe tumewatia nguvuni majambazi wale waliokimbia, na la sivyo tutaachishwa kazi. Alisikika mkuu mmoja akisema, nchi hii ina maafisa wa upelelezi wanashindwa namna gani kuwakamata wahalifu? Mishahara wapokee. Huu si ni ujinga? Mwingine akadakia, maafisa upelelezi wote mlioko hapa ili kuokoa kazi, tunawataka majambazi hapa ndani ya siku 3. Kikao kimekwisha. Wakuu wetu wa kazi walionekana kuchukizwa na kukimbia kwa majambazi pale sheri. Basi tulitawanyika, kila mtu akianza kazi mara moja. Tukapanga siku ya pili jioni tukutane kwa vielelezo vya kina. Usiku tufanye operesheni ya kuwakamata, kisha asubuhi tuwaridhishe wakuu wetu wa kazi, na zaidi tuwe tumetimiza majukumu yetu. Basi mimi na wenzangu, yani Afande Pelis na Juma, tulienda pale sheri kuanza kuchukua maelezo. Kuna muhindi mmoja akasema kuna jambazi mmoja anamfahamu, ni mfanyakazi wa kampuni fulani ya ulinzi pale jijini. Akatupa anwani ya kufika hapo. Tulienda hadi hapo, kisha wote tukashuka na kufunga vizuri gari. Tukaingia pale, kwani hadi picha tulipewa. Kisha tukamwamuru mkuu wao aitishe gwaride ya utambuzi. Basi baada ya askari wale kukusanyika, tukakagua na hatukumuona mtu yule, kwa kuwa wengine walikuwa kazini, na hivyo akasema turudi jioni kwa utambuzi mwingine. Tuliondoka na kuingia kwenye gari, lakini mimi nilipokaa nikahisi nimekalia kitu. Nikainuka na kufunua siti cover. Mungu wangu, nilikuta bomu limetegwa. Bomu humu, tutoke, niliwaambia wenzangu, nao wakatoka haraka. Uzuri ni kwamba Afande Juma alikuwa mtaalamu na mbinu za kutegua mabomu. Akaingia na kuangalia, kisha akalitegua. Ilikuwa ni mshtuko mkubwa. Akaniuliza kama gari nilifunga. Nikamjibu ndio nilifunga, na hakuna kioo kilichovunjwa. Ilikuwa mshtuko kidogo. Baada ya kuanza safari, nakumbuka tulikuwa katika foleni, ndipo mtu mmoja akiwa kwenye pikipiki aina ya Honda Akaja na kusimama karibu yangu. Alikuwa amevalia helmet, hivyo sikuona sura yake. Kisha akasema mambo, nikamjibu safi. Akanirushia bahasha na kuondoka na pikipiki kwa kasi sana. Nilishuka na kujaribu kufukuzia, akawa tayari ameshatokomea zake. Nikarudi ndani na kufungua bahasha ile na kukutana na ujumbe mzito. Ulikuwa ukisomeka hivi: Afande yu, najua unashangaa mimi ni nani, ila nakuonya kaa mbali nami. Mimi ndiye niliyeweka bomu kwenye gari. Nilikuwa najua hamtakufa kwa sababu Juma ni mtaalamu. Onyo, acha kunipeleleza uokoe uhai wako. Nilijiona mjinga niliyeshindwa kumkamata adui mbele ya macho yangu. Nikiwa na dua, mara foleni ikaanza kusogea. Nikampa Juma barua akaisoma, kisha akasema, hawa watu inaonekana ni hatari sana, ni vema kuwa makini sana. Basi tuliongea mambo mengi na wenzangu mpaka tulipofika kituoni. Baada ya kufika tu nikashangaa naitwa ofisini. Niliwahi kwa mkuu, nikafika nikapiga saruti, kisha nikamsikiliza. Akasema, afande, kuna tatizo, kuna ushahidi umeletwa, ni mkanda wa video unaonyesha jinsi majambazi wakiiba na kuua katika sheli ile. Kumbe ile sheli ilikuwa na CCTV kamera. Sasa shida iko hapa, katika ule mkanda unaonekana wewe ukiwaua watu na kuwashambulia askari wenzio. Hivi ninavyoongea, maafisa wa upelelezi mkoa wa Dar es Salaam wanakuja hapa kwa ajili ya kuongea na wewe. Nilipigwa na butwaa, nikahisi dunia imeanguka. Mimi niliongoza vikosi kukabiliana na majambazi, ni vipi nahusika? Nikameza mate funda moja, oga ukaingia. Kisha nikamgeukia mkuu wangu na kumwambia, mkuu, wewe ni shahidi, mimi ndiye niliyeongoza operesheni baada ya wenzangu kuzidiwa. Mimi ni afande mwaminifu, unanijua tangu zamani. Nahusikaje kwenye uhalifu? Mkuu akanijibu kwa mkato, video inaonyesha hivyo. Nikajikuta naishiwa nguvu. Nikaanza kuona kama nafanyiwa mchezo. Mara nikasikia naitwa nje. Maafisa upelelezi tayari wameshafika kujadili swala langu, ikiwemo mimi kuhojiwa. Tulisimama na kuelekea ukumbi wa mikutano ya dharura. Huko wakati tunaingia, nilikuta maafande wenzangu wakiniangalia kwa husuda. Mungu wangu, wewe unaujua ukweli wa mambo yote. Mara nikasikia sauti ya kamanda wa usalama kanda maalum ya Dar es Salaam aliongea huku akinitaka nikae katikati nihojiwe juu ya tukio lile, huku afisa mzima nikionekana naua watu. Baada ya kukaa, maswali yalianza hivi: Je, unataka kujua mwisho wa afande yu ulikuwaje? Kutana nami katika sehemu ya tatu ya simulizi hii ya kusisimua inayokwenda kwa jina Nani Kachukua Sura Yangu? Kumbuka simulizi hii imetungwa na mtunzi mashuhuri hapa nchini, Mwalimu Yusufu Abeli Ng'ahara, na kusimuliwa kwako nami msimulizi nguri hapa nchini. Naitwa Peter Marlesa. Napatikana kwa namba 0787 85 84 59 au namba ya WhatsApp 0763 06 02 11 au kwa barua pepe juniormaresa@gmail.com. Ungana nami sehemu ya tatu katika simulizi hii, Nani Kachukua Sura Yangu? Asante na kwaheri.